Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako saa 24 popote ulipo duniani zinakufikia. Ebana, ubora wa kikosi cha Simba pia na upana wa kikosi cha Simba, yani kikosi kipana. Unafahamu kabisa shughuli yake ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na pia klabu bingwa barani Afrika. Uliweza kuona shughuli yake ilivyoweza kuwa ni shughuli pevu kabisa. Sasa nimeweza kusogezea orodha ya wachezaji wa Simba walioweza kuitwa kwenye timu zao za taifa. Unafahamu kwamba ligi itaweza kusimama kidogo, kutakuwa kuna mechi za kimataifa ambazo wachezaji wa timu tofauti tofauti wataweza kuweza kutokea ndani ya vikosi hivyo. Pia kuna wachezaji wenye mastaa, ama hapa nazungumzia mastaa wakubwa ambao wameweza kutemwa kwenye vikosi vyao, na sababu pia zimeweza kutolewa ni kwa nini watu hao kwenye vikosi vya timu zao za taifa wameweza kutemwa, ingawa kuwa kwamba ni wachezaji mahiri kabisa na wenye ubora kabisa ambao tunaweza kuwaona ndani ya vikosi vyao. Pia ndani ya kikosi cha Simba kuna wachezaji ambao wameweza kutemwa pia, ambao huwezi kuamini majina yao ni makubwa kabisa, lakini wametemwa ndani ya kikosi cha timu zao za taifa. Sasa nimeweza kusogezea orodha ya wachezaji 10 wa Simba walioitwa kabisa ndani ya timu zao za taifa. Kwa kuanza, Tanzania kuna golikipa namba 1 hapa nazungumzia Aishi Salum Manula. Beki namba 2 wamemuita Shomari Kapombe, na beki namba 3 wamemuita Mohamed Hussein. Unafahamu kama kuanzia namba 1, namba 2, namba 3 wote wanacheza kikosi cha kwanza. Namba 4 yupo Erasto Nyoni. Namba 5 nazungumzia Kennedy Juma ambaye sasa hivi anacheza nafasi ya Onyango ambaye ameweza kuumia. Namba 6 Mzamiru Yassin. Namba 7 John Raphael Bocco ambaye sasa hivi amekuwa ni mwiba mchungu ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara toka alipotoka kwenye majeraha, sasa hivi ameonekana ubora wake huko vyema kabisa. Hao ndio wachezaji wa Tanzania ambao waliweza kuitwa ndani ya kikosi cha taifa cha Taifa Stars. Sasa twende kwa Zambia. Zambia wamemuita Lali Bwalya. Unafahamu pia ubora wa Lali Bwalya ulivyo ndani ya kikosi cha Simba. Namba 2 ni Clatous Chama. Sasa hapa kwa Chama baada ya kuweza kupata msiba mzito wa kuweza kufiwa na mkewe, kikosi cha Zambia hawa Chipolopolo kiliweza kumuondosha ndani ya kikosi hicho kuweza kumpatia nafasi, kwa sababu unafahamu ni pigo kubwa ambalo ameweza kulipata Clatous Chama ama Triple C mwamba wa Lusaka. Sasa twende kwenye upande wa Rwanda, wameweza kumuita Medi Kagere. Kagere ameweza kuitwa ndani ya kikosi cha Rwanda, kwa hiyo pia naye ni mchezaji wa Simba ambaye ataondoka. Mchezaji mwingine ni wa Uganda ama UG, hapa nazungumzia mkata umeme, mkata wa shoka kabisa. Hapa nazungumzia Tadeo Lwanga ambaye ameweza pia kuitwa kwenye kikosi chake cha taifa. Sasa hebu tutizame orodha ya mastaa wa Simba ambao majina yao wameweza kuachwa kabisa ndani ya vikosi vyao vya taifa. Wa kwanza ambaye hajaitwa kabisa hapa anazungumzia mwa Ivory Coast, ndugu yake na Arturo Vidal, napenda kumuita hivyo, Pascal Wawa hajaitwa. Pia hapa anazungumzia Clatous Chama pia ambaye ameweza kutemwa kwa sababu ya kuweza kupata matatizo. Pia kuna Bernard Morrison ama BM3 pia na yeye hajaweza kuitwa, ingawa unaweza kuona machachali yake ndani ya wekundu Msimbazi, lakini kikosi cha taifa hajaweza kuitwa. Mtu mwingine ni Luis Jose Miquissone. Miquissone pia umeweza kuona ubora wake ndani ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
kuweza kutakwa na klabu kubwa barani Afrika kama Al Ahly, lakini timu ya taifa imekuwa ni chenga kabisa kuweza kumuona ndani ya kikosi cha taifa lake. Bana, hiyo ndio orodha ya wachezaji walioitwa kwenye timu za taifa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kwa waliotemwa.